Yes, leo ni tarehe mosi ya Aprili mwaka 2023 and of course kwenye kiwanda cha Bongo Flava tunaye Rayvanny. Last week tuliona Rayvanny alipost kupitia Insta story yake akizungumzia video ambayo imetumia takriban milioni 70, kwa maana ya kwamba ametumia takriban siku 7 kushuti video yake hiyo mpya ambayo inafahamika kwa jina la Forever. Sasa siku ya leo Rayvanny ameachia rasmi video yake mpya ya Forever ambayo ina takriban dakika 4 na sekunde 23. Lakini pia video director wa wimbo huo wa Forever ni mtu mzima Iris Mzava ambaye amehakikisha kwamba kichupa kinakaa safi na of course ametisha kwa sababu video ni kali, na miongoni mwa vitu ambavyo vimezua gumzo hasa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na video hiyo kuwa na scene takriban 8, kwa maana kwamba Rayvanny anazidi kutuprove kwamba alitumia zaidi ya kiasi cha fedha ambacho alisema, kwa maana ya kwamba siku 7 bila kulala na alitumia zaidi ya milioni 70, kwa maana kwamba kila siku alikuwa anatumia milioni 10. Na of course ukitazama vizuri hiyo video ya Forever utaona unyama uliomo ndani, kwa maana kwamba Rayvanny anazidi kuonyesha ni kwa namna gani muziki wa Bongo Flava unazidi kufanya vizuri, lakini pia unalipa, kwa sababu mtu mzima kama unaona video hailipi alafu mwisho wa siku ukaamua invest kwenye vitu kama hivyo, ukaona yani haikurudishi chochote, hauwezi kuinvest kwa pesa zote hizo. Sasa ukiachana hizo si nane ambazo zinapatikana kwenye wimbo huo wa Forever ambao video yake imetoka hii leo, miongoni mwa vitu ambavyo vimezua gumzo ni pamoja na kumtumia baba mama wake, hapa namzungumzia Fahyvanny, ambaye last week tuliona kwamba hawa watu hawako sawa na kurudisha mpaka mwaka 2022. Ni mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi sana hasa kwenye mahusiano ya kwake Rayvanny pamoja na Fahyvanny, na ilifika tu kila mtu akafanya mambo yake, kwa maana kwamba akaachana, kila mtu akaendelea na michongo yake, lakini tukawa ikafika mpaka hatua Rayvanny aka move on na akaingia ama akajihusisha na mahusiano mapya, kwa maana kwamba akaingia mahusiano na mwanadada Paula, na ikafika hatua mpaka wakatoa na wimbo, kwa maana kwamba Paula alikuwa video vixen wa ule wimbo. Hapa nazungumzia My Valentine, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilifanya vizuri na zikaenda vizuri. Sasa this time around kumekuwa na sintofahamu baada ya Rayvanny kumtumia Fahyvanny kwenye hiyo video ya Forever, kwa maana kwamba ameamua kuimba wimbo ambao unahusisha mtu ambaye aliwahi kuwa naye na mahusiano kwa muda mrefu na wakabahatika kupata mtoto kwa namna moja ama nyingine. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mwaka jana Rayvanny alipata msiba kule kwao Mbeya, na kwenye kuna huku wa Mbeya wakamuona mpaka Fahyvanny yuko kule kwenye msiba, na miongoni mwa vitu ambavyo waliviangalia kutoka kwa Fahyvanny pamoja na kuonekana kama vile Fahyvanny ana ujauzito fulani hivi, lakini mpaka sasa Fahyvanny hajaweka wazi. Lakini pia ukitazama vizuri hii video ya Forever utaona scene ya kwanza ambapo wimbo unaanza, wapo kama vile darasani wanasoma fulani hivi, alafu kama vile Rayvanny wanamuona kwa mara ya kwanza Fahyvanny nini, yani sijui unanielewa, na mahusiano yakaanzia hapo, mwisho wa siku akapeana namba, maisha yakaendelea. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikihusishwa ni pamoja na kwamba Fahyvanny ni mjamzito, kwa sababu ukiangalia ile video utakuwa umeangalia zile nguo ambazo Fahyvanny atakuwa amezivaa, kwa maana kwamba kuna magauni fulani hivi makubwa mekundu ya rangi tofauti tofauti. And of course kichupa ni kikali kwa sababu Rayvanny anazidi kutuonyesha kwamba ni kwa namna gani mziki wa Bongo Flava unalipa, na of course wasanii kuna haja ya kuwekeza kwenye video, kwa sababu hii nyimbo ya Forever ilitoka muda kidogo, kwa maana kwamba kama mwezi mmoja uliopita, lakini tumeona maandalizi ya video yake sio madogo, kwa maana kwamba mtu kuwekeza mpaka milioni 70, yani kwa maana kwamba ndani ya siku 7 unatumia zaidi ya milioni 70, sio kitu kidogo sana. And of course ikaenda mbali zaidi, ukiangalia hata comment utaona kwamba Rayvanny anazidi kuonesha ukuaji wa muziki wa Tanzania, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimewafurahisha sana hasa watu ambao walikuwa wanapenda couple ya Fahyvanny pamoja na Rayvanny, watakuwa wamekuwa wakihusisha au wamekuwa wakiconnect dot, kwa maana kwamba hawa watu huenda wakawa wamerudiana. And of course na mimi nimekuwa nikiumiza sana kichwa kusikiliza ule wimbo, kuangalia zile action ambazo zilikuwa zikiendelea mule, unaona kabisa moja kwa moja hawa watu kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kati yao. Mimi sijui mpaka sasa, lakini bado nafikiria. Tuachie maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ. Juu ya mtazamo wako juu ya video ya Rayvanny ambayo ameachia hii leo ya Forever, na mtu ambaye amemtumia mle ndani ni Fahyvanny ambaye ni mtu ambaye tayari alishazaa naye, kwa maana kwamba ni mzazi mwenzake. Hivi unahisi kama watakuwa wamerudiana, couple inaendelea kuwepo ama ishie tu huko huko walikokuwa wameishia? Mimi sijui. Hala cha Voice of JR.